We. Na ole wako unyanyue miguu yako hapo. Tena usizani kama utanikimbia utanishinda mbio. Njoo. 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 Hebu njoo hapa. Njoo hapa. Waje ule. Njoo hapa. Usikii? Hebu sikiliza nikwambie wewe. Tena unisikilize kwa makini. Hata mtumiwa anapopelekwa kituoni hana budi kuambiwa makosa yake. Sasa basi, siwezi kukuua wewe bila kuambia makosa yako. Sasa unisikilize kwa makini. Kijiji chote hichi kinatambua kuwa nyie ndio wabaya wetu. Tena sasa sikiliza, sisi hapa tupo kwa kazi moja tu.
Dula naye tufanye kazi iliyotuleta. Kwani tulikuja kuangaliana hapa?
Mimi nilijua tuna mwanaume. Au unaogopa?
Pia kama kuna watu
Dula, mbona angalia?
We. Njoo. Wewe mwenyewe.
Polini humu mnatafuta nini?
Sogea hapa. Mbavu. Tena unisikilize kwa makini. Pale kuna fani.
Jamaa wangu, sikuwa najaribu nani kusafisha njia ili mpate kwa kupita.
Wewe umeona pale njia pale. Tena wewe usije ukanipanda kichwani sasa hivi. Nasikia?
Ndio angalia sio kaniua.
Tena hata kubutua butua hapa.
Jamaa wangu, wewe unataka kuniua. Sasa huku mnasifia kuwa tu wenzenu.
Pumbavu kelele. Mimi ninapoongea, afu nawe unaongea tunapishana kabisa kauli, unasikia? Sasa sikiliza. Ukitaka nikuruhusu kupita ili uende kwenye kijiji chako hicho cha pili, inabidi unisikilize kwa makini. Nataka nikupe kazi moja.
Kazi gani hiyo bro? Hapana, mimi siwezi kufanya hiyo kazi.
Kwa hiyo
Siwezi kufanya kazi hiyo.
Hivi nyie wanaume mmekaa tu mnashangana shangana.
Mimi mwenyewe nashangaa. Baada ya kufanya kilichotuleta mnakaa mnapigizana kelele.